Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niende mahali alafu nimalize tu. Sichukue muda mrefu katika hili. Nataka nikufundishe kitu kuhusu kusikia wakati wa Bwana uliokubalika. Amen. Nyinyi mnajua kwa nini watu wanatoa hela sana kwenye milungula na hongo? Unajua ni kwa nini? They don't know time. Si ndio? Kama umesoma na vyeti, kwa nini uhonge mtu? Mimi nakufundisha kitu. Kama mke wangu umesoma, sawa? Kwa nini uende kulala na boss ili upate kazi? Why? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nimesoma, si ndio? Ninakubalika kwa Mungu na vyeti vyangu, si ndio? Imeishia hapo. Imeishia hapo. Sikupi hata shilingi moja. Hata ya kutumbukiza tu mfukoni ukiwa unapita, sidumbukizi. Eti kwamba hiyo tu ukiwa unaenda kula karanga, siweki. Kwa sababu gani? Na elimu zangu zote na kila kitu nilicho nacho, tena nije nifanye zinaa na wewe. Akili zako zimo? No, muda wangu ukifika nitaenda. Yes. Na ndio watu wengi wamekufa na magonjwa, wamekufa na mateso, wamejiharibu, mpaka wengine wamewekwa kwenye nguvu za giza. Shida ni nini? Wanawahi muda. Kati ya watu Mungu amewafundisha muda ni mimi. Mimi najua niko kwenye muda wangu. Hapa mbele kuna mambo yanakuja makubwa sana. Na nimeyafanya mengi mengi makubwa, lakini yanayokuja mbele ni makubwa sana. Ninaamini katika muda wa Mungu, the favor of God. Kama Mungu hajakupa kibali, hata uandae mikutano kwa kurindima na sauti, watu hawakusikilizi. Kama Mungu hajakupa kibali, huwezi kufanya hicho kitu. Lakini akisema nenda zako shujaa Gideoni, utawaokoa wana wa Israeli na maadui zao wa Midiani. Ukiondoka kwa sauti hiyo na muda huo, utafanya kitu na kitakuwa. So, ndio muda uliokubaliwa. Ndio maana tunasikia tujazwe nguvu za Roho Mtakatifu, tuwe tunapewa majira ya muda na kila kitu. Jesus Christ. Amen. Tunapewa majira na muda wa kila kitu. Hata hatari zinapotaka kutokea tunaambiwa ondoka ofisini sasa hivi, kuna hatari inakuja, si ndio? Ondoka ofisini, ondoka ofisini. Na bomu inataka kuwekwa hapa. Unaondoka unasikia bomu imelipuka nyuma. Wakati wa Bwana ulikubalika kuambiwa ulikuwa ni uongo. Tungeishi hivyo, tungekuwa na amani siku zote. Haleluya. Jiandae, msiba unakuja huko. Yaani unajua kabisa upo na unakuja. Basi unajiandaa katika saikolojia, kiroho na kiufahamu, kuna kitu kinaenda kufanyika. Kama hakizuiliki, Mungu anakuambia hakizuiliki. Sawa sawa? Ni kwa sababu majira ya Bwana yaliyokubalika yanatoa taarifa kamili juu ya tukio la wakati. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatafuta utajiri kwa haraka. Nataka niwe tajiri mwaka huu. Utachemshwa kwenye chungu. Utachemshwa kwenye chungu kule nini? Kule wanaita nini? Huko visiwani. Huko kwa Wajita kule. Utachemshwa kwenye chungu. Kinawashwa moto huko umekaa ndani. Unaungua. Shida wewe hujui. Nataka niwe tajiri, nasaka utajiri. Unasaka. Imeandikwa wapi ni sako? Sio kuna mahali imeandikwa sako. Ukisaka utakufa. Na hata ukisaka vyeo utakufa tu pia. Mpaka ujue kuna muda wa Mungu wa kumtukuza Mungu. Na unaisikiaje? Utasikia wimbo ndani yako, si ndio? Kuna wakati wa kuinuliwa unakuja, ila hujui ni wapi unainuliwa. Kwanza lazima usijue. Ndio Mungu husema hivyo. Huwezi kujua ni wakati wa kuinuliwa. Ila unasikia wimbo ndani yako, sawa? Na hujui ni idara gani. Baadaye unapigiwa simu naambiwa, samani uliwahi kuleta vyeti hapa kuhusu masuala ya afisa elimu. Madam, tunapewa afisa elimu. Si ilikuwa hivyo? Yaani mambo yametokea bado naambiwa samani na barua hapa. Na wewe ulikuwa hufikiri kwamba ni wakati wake. Ila nafikiri nyuma ulisikia wimbo. Nasikia kama vile nitaenda mahali, si ni Ulaya, si ni yaani unasikia kama kuna wingu la wimbo wa kushinda. Ila hakuambii mwanzoni unashinda wapi. Na hakuambii ni ile uli apply. Hakuambii ni ile ulio apply. Hawezi kukuambia. Yeye anasema ili akufumbe, ili umtafute pia. Kwa sababu akikwambia kila kitu utasema mimi ni afisa elimu wakati hujatangaza kuwa afisa elimu. Inabidi ukae chini ya marudio. Alafu baadaye unasikia samahani naomba uripoti mahali fulani kuna ofisi iko Katani. Ya nini? Wewe nenda tu uangalie barua alafu mambo yataendelea. Aha, kumbe nimekuwa. Inatokana na namna ambavyo unamsikia Mungu. Roho Mtakatifu hutupa kujua wakati tukipakwa mafuta yake. Majira ya kibali cha Bwana.
Wakati wa kuishi, wakati wa kufa unajulikana. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuinuliwa, wakati wa kushushwa unajulikana pia. Wakati wa kubarikiwa katika maisha haya na maisha ya kiroho pia unajulikana. Kwamba muda huu unaweza ukaanza kuponya viwete. Unasikia rohoni kabisa. Kuna watu wajaribisha kwenda kuponya viwete, kumbe hata kibali hakupewa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Buhongwa tu wakaingia kwenye msiba mmoja. Wakaambia watu, naomba tuanze kuomba. Tuanze kuomba. Tokeni hapa tuombe mfu. Wakaomba, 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 njoo, njoo. Mfu haitwi njoo, kutoka wapi? Wakaomba, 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 wakaomba. Biblia inasema ulipomwombea mfu unafika hapo unapiga magoti, alafu uwe peke yako au pengine na mama na baba yake huyo mtu aliyekufa. Unapiga magoti, wengine unawafukuza wote. Usiwe na watu wote wakati kumfufua mtu. Hafufuki. Hafufuki. Eti kusanya jamii nzima waone unafufua, hafufuki, utakufa. Wewe ndio utakufa. Hafufuki mtu. Akawatenga, alafu anasema anaomba kwa jina la Yesu. Alafu anasema, binti amka. Ndio anafufuka. Sio njoo, njoo unaita nini? Unaposema fufuka, amka, ile roho inarudi ndani, alafu anapiga chaka cha cha. Anakuwa kama anatoa chafya, hewa inarudi, anafufuka. Sasa watu wakaenda Buhongwa wakaanza kupiga kelele juu ya mtu. Wakapiga kelele, wakapiga kelele. Watu wakasema, andaeni bakora huko. Andaeni bakora za kutosha. Wajinga hawa tutawaonyesha. Hakudanganya mnafua wafu. Wakaomba, wakaomba, hakikueleweka, mvua inaanza kunyesha. Walitandikwa fimbo hawa wazee na vijana. Jina, nyinyi ndio mnachanganya watu kwenye makanisa haya, mnatapeli watu, injili potofu. Piga watu ngeo, wakarudi kanisani Jumapili na ngeo, wanasema asante Yesu. Ngeo wamepata. Ni kwa sababu walikwenda kumfufua mtu, hawakuambiwa hata rohoni uende kufufua mfu. Usitoke tu ukasema nitafufua mfu kama hujasikia moyoni. Nenda kwa shauri la moyoni. Hakuna ubabe kwenye maisha ya kiroho. Hakuna kujifanya unajua kila kitu. Nenda kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Mafuta yatakwambia ni muda wako wa kuanza kufufua wafu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unasikiza vizuri? Mafuta yatakwambia, madam, ndio wakati wako wa kwenda kubarikiwa maisha yako. Tulia hapo hapo, sawa? Tulia tu, anza kumsikiliza na kutulia. Yaani kazi yako ni kutulia tu, hauna kazi nyingine. Omba, shukuru, tulia. Omba, shukuru, tulia, vumilia. Subiri. Maanake mbele atakwambia pita hapo sasa. Alafu unaenda unakoenda, unaimba na furaha, unakata mapori, giza linaondoka, nuru inawaka. Ni kwa sababu ulisikia majira ya kukubaliwa kwako na ukayaandaa majira yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana kweli? Jifunze kitu. Majira yako ya kukubalika yanakuwa ndani ya Roho Mtakatifu na hayuko nje yako. Hii nimesikia mtu ameota, mwingine amefunuliwa. Kwani wao ni wewe? Wao ni wewe. Achana na mambo ya watu. Eti kwenye ukoo wetu huwa tuko hivi. Haya ni ya kwao. Na waishie huko na ukoo wao. Sikiliza Mungu anasema nini. Utasikia sauti anasema ya utulivu ndani yako ikikwambia hakika umefika. Hakika umefika. Hakika umefika. Usiogope tena. Ukishasikia hiyo, tulia hapo hapo. Tulia, kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako ambacho utabaki unasema Mungu ni mwema. Unajua kipofu akiona mara ya kwanza huwa anasema Mungu ni mwema. Mungu ni, akiona miti, Mungu ni, akiona watu, Mungu ni, kumbe kuna watu weupe. Kuna watu weusi kama mkae, Mungu ni mwema. Hey, kuna watu na ndevu, Mungu ni, hajawahi kuona hata ndevu. Hey, na macho, hey, kuna macho kweli, Mungu ni mwema. Yaani anaona mara ya kwanza, maana majira ya kuona yamefika, hata yeye anashangaa haya majira yakoje. Sasa nisikilize, anasema na utajua mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwako. Kanisa pia takiwa lijue huu ndio mwaka wa kukubaliwa la mahali pamoja. Huu ni muda wetu kufanya mambo fulani. Msipoyafanya kwa muda huo mtapata shida mbele. Bwana asifiwe. Haleluya. Askofu mmoja tulikuwa tunaongea naye juzi, ile wa Njombe, Pastor Godfrey Sanga. Tulikuwa tunaongea naye kuhusu vitu vya huduma. Nilikuwa namwambia habari ya vyombo na nini nahusika navyo. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, kweli mambo haya ni mengi. Lakini ushauri wangu ni kwamba mambo haya usipofanya kwa muda huu itakugharimu sana. Kwa sababu Nisijue aliona nini, lakini nilikuwa namjua, mimi namjua katika ulimwengu wa roho. Alikuwa anaona kwamba huu ndio muda wa kufanya hivi, kwa sababu mbele nitakiwa uhubiri hivi, ufanye hiki, ufanye hiki. Sasa kama usipofanya kwa muda huu, kuna muda ambao unafika mbele hautaweza kutekeleza vitu vingine kwa wakati, kwa sababu kila kitu kinakuwa na majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja nilikuwa kanisa moja, nafikiri hawa walikuwepo hawa kina Bwana Mashinga. Nikawaambia ni mwisho wa kupiga makofi, si ndio? Mwisho wa kufanya nini? Kwa twang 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 kwenye ibada. Hakuna kupiga makofi, ni kinanda, ni mziki. Na nikasema mwisho, wiki kesho inaanza mixer. Na ikaanza mixer na vikafuata vingine. Sasa na hapa nimesema kuna mtu bado hajaelewa. Mimi huwa naenda na muda. Nimesema wiki kesho, sio tomorrow is Monday, Jumatatu naanza na mixer gani? Kwa nini? Ninajua wazi kwamba mwisho wa kutumia sauti nyingi. Sasa natumia nguvu sana kuongea maneno haya. Natumia nguvu kubwa sana. Nikitoka hapa nile glucose packet zima. Maana kuna namna hizi zinakatika huku. Glucose zinaisha. Inabidi nipate glucose na chai yenye sukari ya kutosha. Kwa nini? Sasa hivi natumia. Sasa Mungu anasema muda wangu wa kutumia hiyo umeisha. Lazima niingie kwenye ukurasa mwingine. Sasa nikitaka kuingia, sitajalisha sana wewe unawaza nini au unafikiria nini wewe. Ila mimi najua ni muda wangu. Na nitakimbia na muda wa Mungu hivyo hivyo na kuchechemea mpaka niruke juu ya gari nije na kila kitu kinachirika, kwa sababu ndio muda wa Bwana uliokubalika. Narudia kusema kwamba mtu akipakwa, akijaa Roho Mtakatifu, akapakwa mafuta, anaweza kujua mwaka wa Bwana, maana yake majira ya Mungu yaliyokubalika kwa kila jambo maishani mwake, iwe ni kiroho au katika mwili. Hata mtu akiwa anaumwa na anamjua Mungu akwe, anaambiwa kama ataisha au atapona, atakufa. Na hamwambii mtu mwingine ndani yake. Anaambiwa, mtumishi wangu, uwe na amani, ndio umekaribia kuondoka. Jiandae, jitakase, uje nyumbani. Mbona hamjasema amen? Ni mbaya hiyo eti? Naye ni mbaya. Samahani, hamfi kwa umri huu, lazima mfike miaka angalau 20, sawa? Hamfi sasa hivi, msiogope. Maana mtu ameanza kuwaza sasa, mtumishi na yeye unatuambia ya nini? Au mtumishi wangu, usijali. Hilo gonjwa ulilonalo, kesho kutakuwa na mkutano wa Injili. Na wewe utakuwa unahubiri. Unamuuliza Mungu, mimi wewe utakwenda kuhubiri. Utakapokuwa unahubiri, utamuombea mtu akipona na wewe utapona. Na wewe ni jibu pia. Anakuambia ni muda wako wa kupona. Utamuombea mtu akipona na wewe utapona. Kwa nini? Ndio muda wako wa kukubalika kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hivyo ni lazima uelewe kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ukijaa nguvu za Mungu, si rahisi kukosea. Kwa sababu ukitaka kukosea husema. Sawa? Ukitaka kwenda mahali anakuambia asitisha usiende. Utaenda utamkuta nyoka barabara. Rudi. Uking'ang'aniza anakumeza, unakaa ndani ya chatu siku tatu. Si unajua Yona? Mwelewa Yona? Yeye alishughulikiwa sawa? Akakala mchuzi wa samaki siku tatu ndani ya tumbo. Kwa sababu aliambiwa aende huku na anaelekea kwingine, anachenga muda na majira na wakati ulioamriwa. Akasema mimi naenda kuuza dagaa na vitu vingine. Akaungana na wauza dagaa, akaunga Mungu. Alipofika huko merikebu ikakataa kwenda. Unajua Mungu anaweza kuzuia merikebu isiende kwa ajili yako. Akazuia isiende. Inayumba tu, wanaanza kutupa mizigo. Wakatafuta mtu akasema, wewe ni nani? Mimi ni Mwebrania. Ah, si watu wa Jehova hawa. Mwebrania unafanya nini humu ndani? Ah, ni kweli mimi ni mtu wa Mungu aliye hai. Mungu aliniambia niende Ninawi, lakini nikaelekea wapi? Tarshishi. Naomba mnitupe kwenye maji tu ili merikebu iendelee. Na alijua shida ni yeye. Kwa hivyo kilichomkosesha Yona ni muda. Alitakiwa aende Ninawi kwa muda huu, anaelekea Tarshishi. Inabidi uingie kwenye tumbo la samaki uonje joto, afu baadaye utatoka. Ngapi mnataka kuonja joto la samaki kwenye tumbo? Naomba msirudie haya makosa mkaingia kwenye tumbo la samaki. Ni makosa makubwa. Kwa sababu alipoamka kwenye tumbo la samaki pale ametapikwa. Nadhani hata akumbuka kunawa uso haraka haraka. Alianza kusema, Ninawi mtaangamia siku 40. Akatunga ujumbe wa kwake. Hakuambia waambie mtaangamia, alitunga wa kwake siku hiyo. Siku 40 mtaangamia. Mungu alimwambia waambie watubu, sio mtaangamiza siku 40. Mungu hakusema hilo neno, aliandika Yona. Mungu hatoi muda kwamba siku 40 mtaangamiza. Hakusema. Ila Yona alipochangamka kutoka kwenye tumbo la samaki, amebanwa banwa na mbavu za samaki, amekunywa ule mchuzi usiku mzima, samaki akitapika, nini akikojoa, kila kitu, amekula, ameshiba, amevimbiwa tumbo linafanya ndio akatoka akasema siku 40 Ninawi mtaangamiza. Watu wakaogopa wakatubu.
Ndio maana kwa sababu ujumbe ulikuwa ni wa kwake kuangamizwa siku 40, alisubiri wafe. Unajua hujajua mambo ya Yona vizuri. Alisubiri wafe kwa sababu yeye alisema siku 40 na alizihesabu. Nataka nione unavyoangusha mji. Alafu Mungu akaangusha mji. Akamuuliza, wewe uliumba dunia, uliumba mbingu, nilipoumba ulikuwepo? Ni kwa sababu Yona alikosea tu majira ya kuamriwa kwenda mahali fulani, na ndipo alianza kupata matatizo. Na niseme takriban ya watakatifu wengi, watu wa Mungu walio wengi, hukosea kwenye kutafasiri muda na mahitaji yake. Na ni kwa sababu ya kukosa mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, na mafuta ya Mungu hayasemi ndani yao ili wajue cha kufanya kwa wakati unaohusika. Mungu akujalie. Amen.
Amen.
Mungu akujalie kujua wakati uliokubaliwa kwa nani? Uliokubalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usishawishiwe na watu, mtu wa Mungu, usishawishiwe na watu. Watu ni waajabu sana. Wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume wanashawishi watu. Wewe dada, utaolewa nini? Umeshakuwa mkubwa hivi. Achana na wanadamu. Wache kaka. Yaani umefika ngapi? 40. Ay. Yaani ukishafika 40, ukifika 45 menopause imeisha, sijui nini. Kwa wana menopause ndio nini? Achana na mambo ya hayo. Hayo mambo hayahusiki kwenye Biblia. Mimi sijaona menopause kwenye Biblia, sijaona chochote hapo. Hata Sarai alikuwa ameshapitiliza menopause plus menopause 3. Lakini akazaa. Kwa hivyo haihitaji uanze kuwaza watu wanafikiria nini, wanakusudia nini, wanalionaje. Hayo mambo ukishamjua Mungu wa kweli unayafungia mlango jumla. Kwa sababu sauti ya Mungu kwako huwa inakuja na neema yake. Sawa? Na inakufanya usisikie sauti za wanadamu tena. Kwa sababu wanadamu watakupotosha tu, watakwambia unakoelekea siko. Wakati umeshika njia sahihi wanakwambia siko, maana hawaoni. Aliyesikia sauti ni wewe. Fuata njia yako, endelea. Narudia, fuata njia hiyo, endelea. Usiangalie nyuma. Kwa sababu ukiangalia nyuma watakutesa watu. Na hawana Mungu kama wewe. Ufikirie, usiseme kwamba kwa sababu una Mungu na watu wana Mungu. Unanielewa kweli? Wewe unajua unamjua Mungu wewe, sio watu wanamjua Mungu. Na usiwahi kudanganya watu wanamjua Mungu. Kama madam unamjua Mungu wewe, sawa? Staff yako haimjui Mungu. Na usidanganye kwamba na hao nao wanaenda kanisani. Wanaenda kanisani. Tofauti na kumjua Mungu. Kwa hivyo nenda unakoenda. Kama amesema nenda kahubiri Uganda, nenda. Usianze kuangalia wanasemaje watu. Kwa sababu hiyo sauti ni wewe umeisikia. Na huo ndio mwaka wa kuinuka kwako. Inawezekana ukafika huko ukafufua viwete, viziwi wakasikia, alafu ukashangaa huko kwenye mkutano huko waliofufuliwa wafu na viwete wao wakatembea ni mawaziri, wakajenga kanisa la Mungu. Ndivyo inavyokuwa. Unajua injili inajiendesha hivyo. Unajua injili inajiendesha hivyo. Wanawake ambao Yesu aliwahudumia ndio walimsupport kwenye maisha yake ya injili. Soma sura ya 8 ya Luka utaijua. Sura ya 8 ya Luka utagundua. Mary Magdalene alitolewa mapepo 7. Na wanasema na wanawake wengine wale aliowasaidia katika huduma, kuwaponya na kuwatakasa. Eti hao ndio walimhudumia katika maisha yake. Kwa hivyo ukishajua mwaka wa Bwana wa kukubalika, ndio milango yote hufunguka. Jesus, Jesus. Kibali cha Bwana hutokea hivyo hivyo ulivyoanza kujua huu ndio muda wangu. Achana na muda wa watu. Watu wameshasema wamechoka. Achana nao. Mtu mmoja akawa ananiuliza hapa, mtumishi wa Mungu, walipokuuzia hii sehemu tulisikitika sana. Umeuziwa kwenye majaruba kweli? Kwa tunashangaa shangaa sijui utakuwaje mtumishi wa Mungu. Lakini tunashangaa pameimarika sasa. Nini kinachotokea? Mimi sikujali wanasema nini. Waliniita mpaka hao wakaniambia, mtumishi, oh, chonde chonde chonde, maji wanatoka huku mengi yanavuta huku, yaani wewe mtumishi umepoteza hela. Nikawaambia haya, barikiwe. Na sikuwasikiliza. Leo hii wanasema panaimarika. Nini maana yake? Mimi sikusikia wanasema nini. Niliambiwa nunua na nikasikia wimbo wa. Niliposikia wimbo narudi nyumbani, nikasikia ni penyewe. Umenielewa vizuri? Nikasikia ndipo tunapostahili kuwa. Ule wimbo ni ushahidi wa Mungu. Sihitaji mtu aniambie ndoto za usiku. No, nimesikia wimbo. Nina wimbo. Nina wimbo. Nasikia wimbo ndani yangu. Hivi unasikia wimbo? Sio hapa ninapoongea kama unasikia wimbo na wewe. Unasikia wimbo ndani yako. Huo wimbo ndio wenyewe. Huo ndio unasema umefika wakati wako, endelea na safari yako. Sasa hicho kitu nilikisikia wakati ninakuja kununua hapa, tumeweka tu hivi. Nilipokuwa narudi kwenye gari naenda narudi mjini, nikasikia yani ushuhuda, nguvu, mamlaka, nikaona makongamano ya toba yanaanza. Niliposikia hivyo nikajua hata nikigeuzwa. Sijioni, nikapigiwa simu na kiongozi mmoja hapa. Ananiambia, mtumishi, walikuwa wanataka kunidanganya. Mtumishi, haya maeneo ya Majaruba wanahitaji hata Waroma wanataka kununua. Tukupigie deal wakuletee hela kubwa uuze hicho kiwanja pia. Nimwambia nimenunua leo, kesho niuze.
Nikamwambia hata milioni 10 sitoi. Sikupi hata ukinipa milioni 10. Nikamwambia, na tangu sikio kiongozi akaniogopa. Huwezi kunidanganya, nimesikia sauti ya Mungu na nyimbo, niziuze nyimbo za Mungu. Fikiria, niziuze nyimbo za Mungu na ushuhuda wa Mungu eti ni milioni 10. Siwezi. Mungu ni zaidi ya milioni 10. Na nikamzuia mpaka leo anaogopa. Ungesema amen kama unielewa. Mwaka wa Bwana ulio kubalika. Haleluya. Mwaka wa Bwana uliokubalika kwenye kazi pia unakuwepo, kwenye maisha, kwenye huduma, kwenye ndoa, kila kitu. Kuna watu huingia kwenye ndoa wanakaa, hakuna mtoto. Ngumi zinaanza. Fukuzana, nichepuke kidogo, nirudi. Vyote huwa vinafanyika. Unajua inatokea kwa nini? Mtu anawaza muda. Hata Sarai alimwambia mzee wa imani Ibrahim, wewe mzee, tumekongoroka hapa, tumekwisha. Hakuna mtoto humu ndani. Nenda kachukue mjakazi huyo, maid wa kazi, lala naye tupate mtoto. Na kwa sababu akili zake zimeshachoka na yeye na mambo haya, akaenda. Kweli akajaribisha, ndio siku ya mimba ikapatikana. Alafu baadaye Mungu anamkataa huyo mtoto, anasema ni mtoto haramu, nataka halali kutoka kwako. Na akasema Sarai utapata mtoto. Sarai akacheka. Menopause mara mbili imeisha. 45 45 unaongeza 60. Imeisha mara mbili menopause. Akazaa mtoto. Nini maana yake? Huu ndio majira ya Sarai kuzaa. Ndio muda wake. Kwa hivyo muda wa kibali cha Bwana unaweza ukaja watu wasisikie wakapoteza mambo yote. Kwa sababu ndio wakati wa Mungu ulioamriwa. Na uelewe kwamba maisha ya kila mtu yana muda wake, na pia kanisa hapa duniani lina muda wake na majira ya kila kitu kwenye kanisa. Mfano tunapoishi sasa hivi, inatakiwa kanisa liwe na nguvu za Mungu ajabu, mamlaka ya ajabu, utakatifu wa viwango. Yaani ukiingia kanisani upate amani ya kutosha, kwa sababu ndio wakati wake. Ndio wakati wa furaha ya kanisa la Mungu. Yaani hakuna wakati tulionao kama wakati huu wa kurejeshwa, kujitakasa, kukaa na Bwana, kuwa na furaha na amani, na kule kufanikiwa kwa kanisa katika ajenda ya ufalme. Ndio wakati wenyewe. Na ndio maana tembea na angalia mitandao YouTube wapi, utaona watu wanajenga makanisa makubwa duniani mpaka haijawahi kutokea. Makubwa, unajua ni makubwa. Mpaka unauliza huyu kanisa hili anajenga pesa. Yaani ni makubwa. Na ukisikia Yesu anahubiriwa, nini kinachoendelea? Ndio wakati ambapo Mungu alisema nataka kujenga ufalme, mpaka nasikia utukufu, kujenga ufalme wangu, kuuthibitisha kwamba mimi ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na hakuna kitu kitaweza kushinda kanisa, hata kama kuja marais na marais na marais na marais, mimi ndio mkubwa. Ndio maana unaona dunia inaanza kwenda kama vile kanisa linakuja juu. Sawa sawa, linakuja juu kuliko vitu vyote, hata Uarabuni linakuja juu kuliko vitu vyote, kwa sababu ndio wakati Mungu alisema nitawaonyesha mimi ndio Alfa na Omega, na nitauthibitisha ufalme wangu. Najua kuna ushuhuda za watu kushindwa zipo pia, lakini wakati huu ndipo pia Mungu anainua watumishi walioshinda dhambi na mauti na kuzimu, na wanaihubiri Injili kwa uhakika, kuwahakikisha watakatifu. Anainua kizazi hiki. Ni kwa sababu gani? Alisema mwenyewe ndio majira. Amen. Amen. Si mnanielewa kweli? Mnanipata vizuri? Mungu anainua kizazi ambacho hakichezi ema, hakiyumbiyumbi kwa sababu ya maneno wanasikia wameona sijui no, anainua watu ambao hawamwogopi chochote, na shetani lazima asimame mahali atulie, aone kanisa likiinuliwa. Ni lazima, sababu ndio majira Mungu alisema. Jesus, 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 Jesus. Mwaka wa Bwana ulio kubalika. Mwaka wa Bwana ulio kubalika. Naomba nielekee kumaliza. Mwaka wa Bwana ulio kubalika. Yeah. Yes. Hebu tafakari kidogo. Unaweza ukasikia sauti ya Mungu maishani mwako. Unaweza ukamuomba Roho Mtakatifu kila wakati, omba kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Nataka nikusikie Roho, nataka nikujue, nataka nifahamu majira na nyakati katika maisha. Nisipate ajali ya maisha, ajali ya kazi, ajali ya ndoa, usipate ajali yeyote mpaka siku yako ya mwisho, kwa kujua wakati wa Bwana ulio kubalika. Bwana Yesu asifiwe. Nilipojua Bwana amenikubali kuwa mhubiri, siogopi kuambia watu ni mtumishi wa Mungu. Watu waingia kwenye magari hawataki kujulikana kama ni watumishi. Mimi ninafika nasema haleluya. Sio mwambii mtu, ila niingie kwenye gari alafu nikishika chuma haleluya. Nasema anaongea nyuma yangu haleluya nani? Si mtumishi wa Mungu anaongea. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Hakuna kinachobadilisha. Nilikubalika kwa Bwana. Mimi ni mtumishi wa Jehova. Hivyo nikiingia kwenye ice, siwaambie jamani haleluya, no. Mimi nikishaingia haleluya. Anasema haleluya. Mtumishi. Maana wamesikia kuna haleluya inatoka wapi? Nimeshakubalika kwa Bwana. Sihitaji kutangaza. Ila nikisema haleluya wanajua mtumishi ameingia kwenye gari.
Na sasa siku hizi nikisimama tu barabarani, sasa mtumishi ingia, wameshajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Ingia kwenye gari. Na wengine hawajawahi kuniona. Aisi ambayo sijawahi kupanda. Mtumishi njoo ingia. Mtumishi mkaa hapo. Kiti cha mbele hicho hapo. Nini kinachoendelea? Kuna wakati unajua nimekubalika. Ukishakubalika nenda safari. Endelea na safari yako. Endelea na safari yako. Hujanielewa? Ukishakubalika endelea na ni mwaka wa Bwana wa kubalika. Mwaka wa Bwana wa kubalika. Bwana Yesu asifiwe. Na mwaka ujao kuna mambo makubwa yanakuja kwenye huduma hii, makubwa ya ajabu sana. Nimeyaona na yameanza kuthibitika katika nyanja fulani. Mwaka wa Bwana ukifika kukubalika, kuna sauti nyingi zinatokea pembeni. Ziache zile sauti. Sikia sauti inayosema na wewe kwamba ni wakati wa Bwana. Endelea nayo hiyo. Itakupa kila kitu, maana ni ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Madam, watu wakasema hatutachangia hiyo hata harusi hiyo, hatutachangia chochote hiyo. Ilichangiwa haikuchangiwa? Na hela zilitoka, si ndio? Tena nyingi, tukasafiri kwenda mahali tukarudi. Nini kinachoendelea? Wakati wa Bwana ulipofika, sauti zilikuwa nyingi za kinyume na hiyo, lakini ya Bwana ilisimama mpaka mwisho. Na ile ya Bwana ilifungua milango. Maana mafuta ya Mungu ni zaidi ya mashetani. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo nataka usikilize na ujue kwamba kuna wakati wa Bwana uliokubalika, na utaujuaje? Kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, alafu kila wakati mwambie Bwana, endelea kunifahamisha, nijulishe, nieleze, nipe ishara, nieleze, nipe kusikia. Huu ndio wakati wako uliokubalika. Muda huu tunapozungumza, nilikuwa naongea dada mmoja kwenye gari natoka Tarime. Alikaa kwenye gari hapo. Kwanza alikuja akakaa nyuma. Baadaye sio alishindwa na upepo akawa anataka kutapika, akaja akaa karibu nilipo. Alipokaa hapo akawa anaanza kuongea tu mambo ya kawaida kawaida, akaenda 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 akaingia kwenye injili mwenyewe. Yaani mimi sikumuingiza, akaingia mwenyewe akadumbukia. Akaanza kusema, unajua mimi niacha kwenda kanisani kwa sababu ya matendo ya watu wa Mungu. Unaweza sifiwe. Alafu mimi hakuwa ameng'amua haraka kwamba huyu ni nani. Ijapokuwa najua nilipokuwa nimevaa alikuwa anajua tu huyu ni mtumishi. Akaanza kueleza. Akasema na kilichonifanya niende kanisani, akaeleza kilikuwa hiki na hiki na hiki. Lakini kilichonifanya nisiende kanisani ni matendo ya watu na nini. Na mtu mmoja aliwahi kunishauri, ukitaka kufanikiwa katika maisha ya imani, usio unaona watu wanafanya nini kanisani, ila wewe ukienda mfuate Mungu. Haleluya. Aliposema hivyo akasema, na baada ya maneno hayo mimi siku hizi naenda kanisani. Akaongea vitu vingi sana. Nitaka kusema nini? Huyo mtu anaonekana alikuwa na majira ya kumkataa Mungu kwa sababu ya watu wengine. Unaelewa vizuri? Kwa sababu ya watu walivyokuwa wanakifanya kanisani na wanakwaya, anasema wanakwaya, anasema wanakwaya na waimbaji na wahubiri walikuwa wanafanya mambo ya ajabu. Sasa yeye akaona hiyo hali sio njema kwake, aendelee kwenda kanisani. Baadaye alipoona ameshauriwa vyema akarudi kanisani. Muda huu tunaozungumzia, kanisa lina mambo ya ajabu sana machafu pia. Haleluya. Watu wanafanya michanganyo mingi ambayo haihitajiki. Sasa lakini muda huu ndio nasema ndio muda ambao Mungu anarejesha kanisa takatifu litakalo mabudu hata uzima wa milele. Amen. Nimekwambia huu ndio muda wake. Usifikiri kuna muda mwingine tofauti na huu. Hivyo hivyo Cecilia, umeokoka majira sahihi. Yaani huu ndio muda ambao dunia imekaa opposite, opposite, unajua opposite. Yaani miguu iko hivi, kichwa kipo huku, mkono umekatika. Yaani mpaka kanisa nalo ukiliangalia unaona maruerue, watu wanafanya vitu vya ajabu. Huyu anauza chumvi, utafikiri ni karate, huyu anauza mafuta, huyu anasema sisi toa sadaka ya kupona miguu. Yaani kuna vitu vinaendelea humu mpaka unauliza hivi kanisa nalo limekuwaje? Lakini muda huu huu ndio Mungu anamulika taa yake vizuri ili kwamba walio wake wajitenge na uchafu. Ndio majira yenyewe. Kwa hivyo sisi tukadanganya kwamba eti muda upo mwingine tofauti na huu. Huu ndio muda wenyewe. Ndio maana anasema kwamba heri wafao katika Bwana. Heri wao wafao katika Bwana. Corona sio shida, heri wao wafao katika Bwana. Sawa? Corona sio shida, heri wao wafao katika Bwana. Hujanielewa? Sawa? Ebola imeingia. Hakuna shida na Ebola. Heri wao wafao katika Bwana. Sababu ni muda wa utakaso. Huwezi kuamini. Vita vya Ukraine, sio? Hivyo nafikiri watakatifu hawajafa Ukraine. Unafikiri watakatifu hawajafa Ukraine? So wamekufa. Heri wao wafao katika Bwana. Kwa hivyo ni muda wa hatari sana, sio muda wa kuchezea, ni muda wa watakatifu sasa. Heri wao wafao katika Bwana pia. Kwa sababu muda huu mtu anaweza kupatwa na jambo mtakatifu na akaondoka. Kama alikuwa ameyumba yumba, kesi nzito. Kwa hivyo ni muda wa utakaso, ni muda wa kusafishwa, kujiandaa. Na kama umeamua kuokoka, okoka kabisa. Fuata njia tu, usiyumbe. Kwa sababu muda wenyewe ni wakati uliokubalika wa utakaso.
Na kanisa linainuliwa kwa wakati huu na kwenda juu viwango na viwango. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumaliza mstari wa alafu tunakwenda kumaliza ibada yetu ya neno la Mungu. Anasema the day of vengeance of our God. Lakini pia Bwana anasema Roho wa Bwana yu juu yangu ili kutangaza mwaka wa kisasi cha Bwana, si ndio? Imeandikwa hivyo, mwaka wa kisasi cha nini? Cha Bwana. Mnajua kisasi? Yaani watu wamefanya kitu fulani kinyume, si ndio? Alafu nakuja kuadhibu. Inaitwa kisasi. Sasa muda huu naozungumzia kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya katika ulimwengu inaonyesha kwamba ni mapigo kwa sababu ya dhambi zinazoendelea. Sawa? Ukahaba mwingi, watu wanaoa mbwa, wengine wanaoa paka, wengine wanaoa tumbili. Haya mambo yanafanyika dunia hii. Anamvalisha tumbili pete. Hivi mnanielewa? Sawa, nyinyi si mnajua mtandao eti? Si mnajua YouTube vizuri? Si mnajua kila kitu? Nisiwaulize maswali. Unasikia dada amefunga ndoa na mbwa wa Ulaya. Germany dog. Amefunga ndoa na Germany dog. Sasa Mungu akiona hivi anafanya kitendo kulipiza kisasi, fimbo. Kwa hivyo kuna wakati Mungu anaweza kuona watu wanaenda kinyume, wanafika mahali anachora mstari, anasema kuanzia hapa red, mkivuka mimi na ninyi. Kwa hivyo wakati huo pia lazima tuujue katika maisha haya. Kanisa lijue kwamba kuna wakati hasira huwa inashuka juu ya kanisa. Sawa? Hata na mahali pamoja. Hamwezi kuanza kuzinizini tu hapa, mnazini mnazini, alafu Mungu ananyoa anasema, "Wacha tu wazini, mimi nawapenda." Eti iko hivyo? No way. Ataanza kuwapiga. Kwa sababu ana wakati wa kulipiza maasi. Piga kabisa fimbo, na wengine wanakufa kwa ukimwi na nini vyote, kwa sababu ameona hao watu pamoja na kuwapa muda wa rehema hawatubu. Anaamua kupiga. Kwa hivyo kuna muda wa kisasi ambao lazima kanisa lijue, kama kanisa la mahali pamoja, kanisa la taifa, kanisa la Mungu dunia nzima lielewe kuna majira ya kisasi cha Bwana. Na katika maisha binafsi pia. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukamkosea Mungu ovyo ovyo alafu kadhani Mungu anakuachia kwa sababu wewe ni mtu wa Bwana. Sawa sawa. Siku moja Mungu anaweza kuamua kunyoshea fimbo. Ndio mwaka wa Bwana wa kisasi. Kisasi anakupiga vizuri kweli. Na akianza kukupiga anakupiga mpaka ufike mwisho alafu urudi. Sasa tusiwe tunafikiria Mungu akisha kupenda amekuokoa ndio amekuachia tu unaenda mbinguni. Ukianza kufanya mambo yasiyo na usikubi kunyenyekea na kutubu na kurejea, huwa anaandaa wakati wa kisasi. Ndio maana pia tukiwa katika Roho Mtakatifu unaweza ukajua kwamba sasa hivi hili kanisa Mungu atalipiga. Sawa? Unasikia moyoni, hili kanisa Mungu atalipiga. Unaita wanakwaya wote. Kaeni hapa. Mnajua hii kwaya imeoza. Anakuambia imeoza vipi mtumishi waambie? Hapa ndani kuna uzinzi, kuna uasherati. Msipoacha Bwana atawapiga. Alafu anasema tutaona. Mnaosikia watu wanaumwa, wengine wanakufa. Nini kimetokea? Mungu amelipiga kanisa kwa sababu hawakusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Ifike mahali ambapo lazima tuwe na Roho Mtakatifu atusaidie kujua wakati wa kisasi cha nini? Cha Bwana. Huu ni muda ambao yanayotokea, mfano corona, si ndio? Si iliingia. Mkasema Bill Gates, mkasema sijui nini, mkasema chochote mlichosema. Watu wakaanza kukemea makanisani. Kwa jina la Yesu tunaikemea corona, ibaki kwenye mipaka ya Tanzania, isiingie huko ndani, ikae huko huko kwenye anga, isifanye nini. Watu wakasema hivyo, lakini watu walikufa corona, si ndio? Kwa nini watu walikufa wakati imekemewa? Mengine Mungu ameruhusu kisasi kifanye kazi. Watu watandikwe kwa sababu hawaelewi. Watu wapigwe kwa sababu hawaelewi. Unaweza kufunga ndoa na mbwa. Unaweza kufunga ndoa na tumbili, mwanaume kabisa. Fikiria na anasema eti amefunga ndoa na tumbili mkubwa Kongo au si nchi gani? Ni kitu gani hiki? Mungu basi angalia wanavyokula nyama ya watu sasa katika mapori huko. Shida inatokea nini? Mungu anaruhusu wakati mwingine fimbo, lakini mtu asiye rohoni anaweza asijue. Mfano, nikupe mfano mwepesi kiendelea kumaliza. Nikiwa Kenya mwaka 2007 kabla ya vita vya uchaguzi, sawa? Niliona maono. Nchi ya Kenya ikachorwa kwenye karatasi. Nchi ya Kenya inachorwa hivi. Nafikiri mliosoma geography mnaijua, si ndio? Inachorwa hivi. Nikaona kwenye maono nchi ya Kenya ilivyochorwa hivi hivi hivi, sinakaa hivyo. Nikaona msalaba mkubwa sana umelazwa ndani ya nchi nzima hivi, mkubwa hivi, alafu umelazwa hivi.
Kabla ya vita, alafu umelazwa hivi. Na haukuwa msalaba, ni ardhi imechimbwa hivi. Baadaye nikaona damu nzito inamwagika kutoka juu, inapita kwenye mtaro. Huu ni mtaro. Alafu nyingine inapita, yani zinapishana zinaenda hivi. Nikashtuka, nikaamka, nikasema Mungu nini hiki? Akaniambia mwisho wa dhambi umefika Tanzania, Kenya. Naenda kulipiga taifa hili. Na hiyo damu uliyoiona itamwagika. 2007 hii. Na alikuwa amewaonya, amewaonya, amewaonya mpaka amechoka na hawa watu. Hawasikii. Mwaka wa Bwana ukafika wa kisasi. Alichotumia ni uchaguzi. Wakahesabu kura vibaya, wakamwapisha mtu saa 1 jioni. Kibaki. Alafu akasema piganeni. Watu waliuawa sana. Watu walimwaga damu, ni kwa sababu ulikuwa ni mwaka wa kisasi cha nani? Cha Bwana. Kwa hivyo tusiwe katika imani ambayo inajizuia kujua mambo mengine. Tukienda kinyume na Mungu, tusirejee na kutubu na kunyenyekea, tutapigwa na nani? Na Mungu. Lakini kabla hajapiga atasema. Amen. Atatoa taarifa moyoni kwamba unakoelekea si siko. Mtu mmoja akaambiwa amepata mimba alafu anakwenda kuitoa. Akasikia sauti, ukitoa utakufa. Ukitoa? Ukitoa? Akang'ang'aniza kwenda. Anafika huko, alipoanza kujaribisha, akajaribishwa naye kwenye kufa. Anaanza kuitoa naye akajaribishwa kwenye mauti. Akaambia daktari, naomba uache, achia hapo hapo, achana na mambo yote. Sitaki kuitoa, naachia hapo, nimeona mauti tayari. Daktari akaacha, ndio akapona. Lakini Mungu alikuwa amemwambia ukitoa hii unafanya nini? Na ukifa maana yake ni jehanamu. Hakuna msamaha juu ya hilo, sababu utakufa hujatubu. Unajua unapewa muda wa kutubu. Sasa kama umekufa hujatubu, umetubiwa wapi? Hawezi kusamehewa hata wakikuombea wa Roma. Hautasamehewa maana hakuna maombi ya mfu na hakuna ibada ya wafu katika Biblia, sawa? Kwa hivyo kilichotokea, akashtuka, akamkataza daktari, alafu akarudi. Alinyosha kanisani, akaokoka, akaendelea na akazaa mtoto wake. Na inawezekana mtoto akawa mtumishi mzuri. Kwa nini? Mungu alimwambia kabla ya kupigwa. Na hivyo Mungu tukikaa naye vizuri, Roho Mtakatifu, sawa? Hata unapofika watu wameanza kufanya maasi. Siku hizi unakuta watu wanalala na watoto wao, sawa? Watu wanalala na mashangazi zao. Mambo ya ajabu, mabinamu. Mnanielewa kweli? Wanajamiiana watu wa damu moja. Sasa kama koo zinakaa hivi, mtakwepaje fimbo ya Mungu? Na hiyo wawepo watu kwenye ukoo watakaowaambia nimesikia sauti ya nani? Ya Mungu, mtapigwa. Huu ukoo umeoza. Unajua tunashtuka tu watu wanakufa. Lakini watu wanakuwa wameharibiwa na kiwango cha kwamba hata Mungu anajaribu kuambia geukeni basi mkaokoke, hawaelewi. Inabidi muda ufike waanze kudondoka. Wakishaanza kudondoka, inatakiwa mtu atoke mwenye sauti ya nani? Ya Mungu. Awaambie samahani, naomba muitie ukoo wa Giriama wote. Waambie kitu. Hizi mauti sio za kawaida. Namna mnavyokufa sasa hivi sio. Njooni kwangu niwaambie ni kweli. Nimesikia kwenye ulimwengu wa roho kuna dhambi imetokea kwenye huu ukoo na mmeshapeleka vitu vingi kwa waganga na wachawi, si ndio? Mmefanya 1 2 3. Mungu amekasirika, atawapiga wote. Kwa hivyo unapowaambia inakuwa ni sauti ya Mungu ya kisasi. Hiyo lazima iwepo katika kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu likikosa sauti ya kisasi, watu watafanya mambo ya ajabu. Mnaelewa kweli? Haleluya. Kanisa litafanya mambo ya ajabu ambayo mengine hayatakiwi kufanyika. Kwa hivyo lazima kuwe na sauti ya kisasi cha Bwana. Inaposema hiyo sauti, inawapa watu nafasi ya kutubu na kugeuka na kusema hatutakubali kuendelea katika uchafu huo. Kwa hivyo niseme kwamba unapokuwa na Roho Mtakatifu pia huwa anaweza akakupa taarifa kuhusu mwaka wa kisasi cha nani? Cha Bwana. Watu wanasema kwamba oh, corona imetumwa na Bill Gates, imetumwa sijui na nani, sijui wa China wameweka sijui kwenye maabara sijui ya nini ya popo na nini, walifanya vyote. Lakini ukweli ni kwamba kama Mungu yupo, kwa nini asingezuia? Si ndio? Kesi ni Mungu kuzuia, si ndio? Kuumbwa sio shida kwa corona, lakini nani karuhusu ifanyike hicho kitu kifanyike? Kwa sababu wewe kama unataka kuangamiza watu na Mungu hataki uangamize, atakuzuia wewe. Ndio maana yake. Kama Bill Gates ametoa virusi ili auwe watu, alafu Mungu hataki, alafu Bill Gates anaendelea kuishi na watu wanakufa, basi Mungu aliruhusu. Hatuwezi kusema kwamba ni Bill Gates au ni nyani au ni popo. No. Mungu anaruhusu vitu vingine na unaitwa mwaka wa Bwana wa kisasi. Tuelewe maisha haya iko hivyo. Kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye ukoo, kwenye nini. Huwa kuna mwaka wa kisasi cha Bwana. Tusipousikia huo mwaka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tunapata maangamivu makubwa, kwa sababu kuna wakati Mungu hupiga watu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimwambia dada mmoja alikuwa anachepuka kule Tanga. Nafikiri ni hapo shuhuda walio hapa, si ndio? Nikamwambia wewe, tulia kwenye ndoa yako. Mbona unafanya vitu vya ajabu? Mume wako analalamika kwamba saa 1 usiku, saa 2 hauonekani nyumbani na hajulikani uliko. Kumbe anakwenda gesi na mwanaume. Hapa anakuja kupika chakula cha usiku analala. Nikamwambia dada, usichepuke tena, usiende kwa wanaume. Ukienda utakufa. Maana yake ni mwaka wa Bwana wa kisasi umetangazwa kwako. Ukisikia mtu amesema hivi ametangaza mwaka wa nini? Wa kisasi cha Bwana. Jiandae mapema, ukisipogeuka unakufa. Basi imepita miaka sio kama miwili mitatu. Kapigiwa simu na mama mchungaji. Mtumishi wa Mungu. Hey, tuna msiba mkubwa mkubwa sana huko. Nikamwambia msiba mkubwa wa nini? Dada uliongea naye. Ako dada mzuri tu. Watu wengine ni wazuri lakini akili zao ndogo. Unajua kuwa mzuri inatakiwa uwe akili nazo ziwe nzuri pia, si ndio? Eti ukiwa mzuri umbo na akili ziwe smart. Aya, mbona hamsemi amen? Ukiwa handsome na akili ziwe handsome, smart. Unafanya vitu ambavyo havieleweki. Eti ameenda kwa mwanaume mmoja, wakaenda kwenye zinaa. Walipomaliza hiyo zinaa yote, wamemaliza kabisa, wamemaliza yote. Mwanaume akachukua kisu akachinja. Ndio. Na hakuachisha hata ngozi, akatenganisha kabisa kichwa akatupa huko na mwili akaweka huko. Hapa akaondoka. Napigiwa simu anasema mume wake alikuwa anaitwa Meshak, alilia sana alipoona mwili wa mke wake. Alishinda alilia kilio ambacho hakijatokea. Anaona kichwa huku, mwili huku. Alafu anakumbuka mtumishi wa Mungu alisema. Kuna watu hawasikii. Mwaka wa Bwana unakuja kupiga watu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Watu waende kwa wachawi lakini mwaka unakuja kupiga. Watapigwa tu. Hamwezi kwenda kwa wachawi mpaka ukoo wenu wote ukaishia. Mungu atakuja na fimbo, si ndio? Ageuze watu. Ninyi hamuelewi kwenda kwa waganga ni makosa. Hamuelewi, hamuelewi. Wengine wanakuwa viwete, wengine wanakuwa hawasemi, midomo imejikunja, piga kila kitu. Ninyi hamsikii, hamuelewi, wajinga, ufahamu wenu haushiki. Wahubiri wanakuja mikutano inakuja Mwanza, hamuelewi. Anatandika. Furahisha mda. Bwana Yesu asifiwe. Bakora sema, kwanza wewe ulikwenda kwa mganga jana tu, mguu uanze kuoza uwe mweusi kama mkaa. Pumbavu wewe. Unasikia mguu kama mkaa, kaka kaka. Nini? Mganga anakupiga shoti na mguu unakuwa mkaa, unakuwa mweusi mpaka unafuta kama mkaa. Huu ni mguu ni mbao. Hii ni dawa ya waganga. Inaripuka. Sasa watu wengine mnawaombea wapone, Mungu anasema natandika mpaka waelewe, wasipotubu ni kufa. Sasa muwe mnawaambia ukweli hawa watu. Nendeni kwa waganga lakini mtapigwa tu. Hamtaruhusu uzazi wote uende kwa waganga. Ninyi mmemaliza kwenda, sisi hatuendi. Maana hatutaki kupigwa na sisi. Ninyi mtapigwa lakini sisi hatuendi kwa waganga. Mmemaliza dawa zote mkunywe, hata kama ni mikojo ya waganga mnywe, lakini sisi hatutaenda kwa waganga. Hatutaki kupigwa ukoo wetu ufie jehanamu. Hatuwezi kwenda wote jehanamu. Mungu anapiga ukoo na watu hawaoni. Mimba zinafyatuka, kila kitu kinaharibika, nyumba hazikaliki, kila kitu kinaharibika. Watu wanafikiri kwamba ni mchezo. Mungu amuinue mtu mmoja mwenye roho ya Mungu, awaambie ni kisasi cha Bwana kinafanya kazi. Bwana asifiwe. Kuna mji mmoja Kisumu kule, nikwambie ninapomaliza. Ukienda kule Kisumu kule Kenya, watu unakuta tu nyumba ni mji mmoja, watu wamekufa watano tu, wengi tu wamekufa. Kuna zinaa ya kutupa sana kwenye Kisumu, unasikia Kisumu. Yaani wa baba kwa watoto wao, watoto wao kwa yaani sasa unakuta watu wamefanya ile dhambi ya kujamiiana. Baba amelala na mtoto wake binti, kijana pia amelala na huyo binti. Yaani wote wameingia katika mtoto mmoja na ni mtoto wa baba. Yaani ni vitu vya ajabu. Sasa wakianza kufa, anakufa baba, anakufa mama, anakufa mtoto, anakufa huyu, anakufa huyu, makaburi 9 nyumba moja. Ukivuka mtaa wa pili unakuta makaburi 15. Watu wanakufa kweli. Shida ni nini? Mungu anapiga kizazi cha watu wanaofanya dhambi ya machukizo. Lakini asipoinuka mtu wa roho wa Mungu awaambie hii ni kisasi, watafikiri ni mauti ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Muelewe kwamba katika Roho Mtakatifu tunapewa mpaka taarifa za visasi vya nani? Vya Mungu. Na ukiambiwa ni kisasi, madam, usiogope kuambia watu. Ukisikia, unasikia ni kisasi, sawa? Hata kama umefika kwenye ukoo wenu wa kuchinja, hamna shida. Waambie, nasikia moyoni Mungu amekasirika na ukoo. Na lazima huwa mnasikia haya mambo, huwa mnasikia hizi sauti. Hata mkienda kwenye vikao, unasikia kabisa hapa nasikia kuna kitu sio sahihi. Pamoja na kuzika na kufanya kila kitu, kuna vitu vinaendelea hapa sio sahihi. Toa hiyo sauti, waambie hao watu kwamba nasikia Mungu anatupiga sisi wote. Kwa sababu tangu amesema habari ya Yesu hamuitikii.
Na mnaenda njia moja nyinyi wote. Geukeni. Kwa hivyo usiposema, ina maana Mungu anakujulisha, ila hauwezi kutangaza mwaka wa Bwana wa kisasi cha Bwana. Anapotupa mafuta, anatupa uwezo wa kutangaza mwaka wa kisasi cha nani? Cha Bwana. Mwisho amesema hapo kuwafariji wanaolia eti. Tangu nisema wanaoomboleza, wanaolia.
Wafariji wote wanaolia, waliao.
Watu waliao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafikiri katika maisha haya kuna watu wanalia, si ndio?
Amen.
Mungu anaweza kupaka mafuta ya kuwasaidia watu wanaolia wasilie tena. Amen.
Amen.
Mungu akubariki pia katika mafuta kama ile. Unafika tu mahali mtu amechoka, amekata tamaa, hajui la kufanya. Yaani mpaka anafikiria. Kuna wengine, nimpata kijana mmoja anataka kunywa sumu. Ya panya. Amemaliza form 6. Alikuwa anaenda kumaliza form 6. Alafu akakutana na binti mmoja kwenye gari ya mabasi yale. Wakaongea naye, akavutiwa na urembo wake. Akaongea naye vizuri, akamwambia simu akapeana. Baada ya wiki 2 akamuita Mwanza. Huyo binti naye kumbe anaviheleweka, akaja Mwanza. Wakaenda wakafanya zinaa. Eti umeona mtu kwenye basi? Akaenda kufanya naye zinaa. Baada ya kufanya zinaa, eti akaenda kupimwa hospitalini huyo kaka, maana alisikia kama hajielewi elewi. Unajua dhambi naye ina mambo yake. Ukishaifanya unaweza kuanza kutokujielewa elewa. Akasikia mbona kama sijielewi hivi? Kuna nimekanyaga nini? Akahisi kama amekanyaga moto fulani. Ati anaenda kupimwa, anaambiwa una HIV, lakini imefika ile ya mwisho. Eti HIV ya wiki 2 inafika level ya mwisho, inafikaje? Ina maana huyo binti alikuwa amefika level ya mwisho. Na huyu kinga yake ni ndogo, ikashuti moja kwa moja. Na ni ya kipepo sasa hiyo. Sababu anasema walishiriki mara moja na mara moja hiyo akapata HIV. Sasa wakati ninakutana naye ameshakoroga dawa ya panya. Anasema nataka mimi ninywe niondoke. Sababu sasa form 6 alafu na HIV tena ngazi ya mwisho hii. Naendaje? Nianze kumeza vidonge mimi? Umri kama huu. Nikamwambia sasa umeamua nini? Mimi nimeamua tu nife kwa sababu sioni kutumaini. Baba yangu mwenyewe ameshanikataa. Mara aliposikia akasema pumbavu wewe. Unakwenda kulala na wanawake, wewe una akili. Baba yake akamkataa, mama yake naye akagoma. Sijui nani. Nikamwambia sikiliza, Yesu hawezi kugomea, wamegoma wao, lakini Yesu hawezi kugomea. Kubali kuokoka. Huyo kijana akakubali. Nilipokuwa namuombea, alitoka mapepo yanaongea Kiingereza. Hey, we don't want, we don't want, we don't want. Kuna mapepo hapa duniani. We don't want, we don't want, we don't want. Mapepo gani yanaongea hivi? Yo, akaenda. Yaani huyo binti alikuwa na mapepo ya ajabu sana kwa kweli. Alimwambukiza vitu vya ajabu sana. Na nafikiri ilikuwa ni satanic, haikuwa HIV ya mwili, ilikuwa ya spirit. Sasa kwa sababu haiwezi kushuti mara moja, hata kama unaumwa mwisho na ukalala na mtu, haiwezi kutokea ikashuti siku hiyo hiyo. Wiki 2 imeshuti imefika mwisho, eti uanze kuugua kama mtu ambaye ameugua miaka yote. Hapana. Nikaomba naye, nikatoa yale mapepo, nikamwambia sasa barikiwe, lakini uje kanisani. Cha kushangaza hakuja kanisani kabisa, ilikuwa kule Sweden. Na hakuja, lakini baadaye nimekuja kumpata katika kanisa la TAG pale kwa Pastor Mboke. Na ndiye anayehubiri watoto wa mitaani mpaka leo. Kwa hivyo alifarijika, sawa? Akainuka tena. Kwa hivyo unaweza kupewa mafuta, mtu amefika nini? Mwisho. Na naomba kanisa liwe na haya mafuta, kwa sababu watu wengi tunakutana nao wamekwisha. Unajua watu wamekwisha, wamechoka na maisha kabisa, wamechakarika, wanasema Kitanzania, yani wamechakarika, wameyumba, watu wamekata tamaa. Wengine wanafikiria tu pengine hata miaka 50 isifiki. Watu wameshaishi maisha haya. Muwe na mafuta ambayo ukifika mahali mtu ukiongea naye tu mafuta yanafanya kazi, anarudi kwenye uimara wake, anarudi kupona, anasikia vizuri. Hayo mafuta ni msingi katika maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wamekata tamaa, watu wamechoka, watu wamefika mahali wanataka kujifia tu kama mende. Watu wanasema mimi maisha yangu yameshafika hapo, sina haja ya kuendelea. Muendelee ninyi. Mpaka mtu anaambia watu waendelee kuishi wao. Yeye hataki kuishi kwa nini? Kuna vitu vimeharibika. Kwa hivyo mafuta ya kuwafariji wanaolia yanatakiwa katika kanisa la nani? La Mungu. Sio watu wamefiwa tu. Kuna watu hawajafa ila mateso yao ni zaidi ya kufa. Sio, umeelewa kweli? Unajua hata mauti ni afadhali kwa sababu inakupumzisha, au mnaonaje? Mbona hamsemi hapa? Emma, kufa siku nzuri kwa sababu kunampumzisha mtu. Hapana. Hivi mnaelewa kuna watu wanalia kuliko hata mauti yenyewe. Hivi fikiria kama unauma vidonda afu imetoboa tumbo, imetoboka toboka, ile inaitwa gastric ulcers. Imetoboka toboka alafu inatoa upepo. Alafu mpaka damu zinatoka, unakojoa, unakunywa damu, unatapika damu. Hivi na wewe na aliyekufa, nani bora? Mbona hamueleweki jamani?
Na wewe na yeye na aliyekufa si nani bora? Asikii uchungu, si ndio? Wewe umekufa zaidi. Kwa hivyo maumivu ya mtu huyu kama huyu anatakiwa apate mtu ambaye atamsaidia, utiwe moyo, hakuna shida. No, alafu anasikia fresh, anaponywa. Mafuta haya ni msingi sana katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtamani Roho Mtakatifu akugawie mambo mengi. Sawa eh? Akupe mambo mengi. Na ukutana na watu waponye wengi, waponye wengi, waponye wengi. Kama mtumishi wa Mungu alivyokuja hapa, naye naamini Mungu hapa aliposimama amepakwa mafuta tayari. Sasa naye aende akawaponye nini? Wengine, na wao wasimame, waamke, waamke. Shangae kesho anatembea nakuja na wadada watatu kanisani. Nao walikuwa wanaumwa hivi. Nao walikuwa wanaelekea huko. Sasa wamegeuka. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mafuta ni msingi sana katika imani tuliyonayo. Mungu awabariki sana. Tutaendelea na somo la Roho Mtakatifu Jumapili ijayo. Mungu awabariki. Tuanze kumshukuru Mungu katika jina la Yesu.